Jambo na karibu mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu katika matukio ya moja kwa moja ambapo siku ya leo tumeweza kupata taarifa ya ajali ya moto uliotokea katika eneo hili la Michenzani bloki namba 1, kwa nyumba moja kuweza kupata hitilafu ya moto ambao unakadiriwa kuweza kusababishwa na umeme. Tumezungumza na watu mbalimbali pamoja na kikosi cha zimamoto, lakini pia wahusika pamoja na wananchi wamezungumza vya kutosha kabisa kuhusiana na tukio hilo.
Majira ya saa 10 dakika 12 jioni tulipokea taarifa kwa njia ya simu inayotueleza kwamba kuna nyumba inaungua moto maeneo ya Michenzani ghorofa namba 1. Hatua tuliochukua ni kutoa gari letu kituo cha zimamoto mjini kuelekea eneo la tukio, na tumefika na kukuta kweli moto huo ukiwa unaendelea kuwaka. Tulipambana nao kwa muda mchache na hatimaye kuweza kufanikiwa kudhibiti moto huo, ambapo chanzo ilikuwa ni hitilafu ya umeme, ambapo katika chumba mojawapo kulikuwa na waya wa iPhone ya simu ambao ndio iliyopelekea kutokezea shoti hiyo na hatimaye kuweza kuunguza vitu tofauti kama vile kabati, nguo taslim, sambamba na vitu vidogo vidogo vya wanafunzi kama vile mabuku na vitu vinginevyo. Wito wangu kwa jamii ni kuwa na tahadhari tunapotoka katika majumba yetu, basi tuhakikishe vile vitu vyote ambavyo vinatumia nishati ya umeme tunaweza kuzizima na kubakia salama ili kuepusha majanga kama haya yasiweze kutokea.
Nilikuwa nimelala hapo mimi kwangu, nasikia watoto wanakuja, "Mama, mama, moto unawaka kwa kina Abdillahi." Tena mimi nikatoka mbio hapo nikanachungulia varanda. Kwa bahati nzuri katika kuchungulia naona ule moshi moshi. Tena akapita mtu tu akanambia, "Anti, ule moto mbona mkubwa sana." Kwa hivyo nilipoona moto mkubwa sana nikawaita watoto nikamwambia, "Leteni simu tuwapige fire, namba mnazijua, mnazijua. 114." Nikapiga, na nilipopiga tu nimepokelewa. Nikapokelewa, nikaulizwa jina lako nani, nikatoa jina langu. Nilipomaliza kutoa jina langu nikawafahamisha. Kwa kweli hawakuchelewa kufika. Wamefika kwa wakati, tunashukuru alhamdulillah. Walirusha yale madudu ya kuzimia moto, mimi siyajui jina lake yale, wakaapa watu ili mwanzo waanze kuzimia kwa yale. Wakazima na wao wakazungurukia nyuma, ndo wakaanza kurusha ile mipira yao ya maji na kuzima moto. Wananchi walienda pale kwa Sabiti Kombo, walipewa kuna hiyo hizo ndo zenu za kunini moto hizo, wakachukua wakazimia, lakini naona haikusaidia, haikufanya kazi. Mpaka alipofika fire. Wito na ushauri, fire naona ni bora zaidi kuliko wananchi. Wananchi hatuwezi kuzima moto.
Nimeona moshi, mimi nilikuwa nimekaa pale chini pale. Tukamwambia mama mnawaka ndani humo, lakini ndo bibi mdogo yule akakataa, akasema hamwaki moto kwetu, shafahamu eh. Baadaye ndo na watu wanavamia kule juu. Nipata tena kwenda kamba mlango tunavunja, si mbona chumba hichi hapa kinawaka oh. Chumba cha kakake anasema mwenyewe yule. Tu tumevunja, lakini watu walikuwa naaminiana, kuna watu wengine wizi maana yake sasa. Huwezi kumvunja nyumba ya mtu ukaingia ndani, kuna wengine hapo hapo ndo mambo yao wanapatiza.
Tunaomba majirani zetu wote waliokuwa ndani wa nyumba zetu wasiache watu wadogo kwenye nyumba, hasa ndani ya miaka 18, ifika miaka 18 mpaka miaka 15 hivi, kwa sababu kacha ndani watu wadogo wale ni hayawani, hawafahamu vizuri, unafahamu? Ila sisi tunasumbua sisi majirani, tuangalie sisi moto au maji yamejaa, sitafuta watu wadogo. Tunaomba wache watu wazima, au kama mnafanya kazi mwache nafanya kazi. Nashukuru sana mmefika nyinyi waandishi habari wazuri, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ajalie baraka zenu. Pia nashukuru sana mkuu wa fire alifika hapa, pia angia habari nzuri na fire. Nashukuru jana wale mneni mkuu wa fire wale. Kasaidia sana wale. Kafika hata dakika 2, piga simu dakika 2 gari ishafika hapa. Nashukuru Mungu.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, imani yangu umeweza kujifundisha mambo mengi sana, lakini pia kukuhabarisha tukio nzima ambalo limejiri katika eneo hili. Kama alivyosema kamanda, ni kwamba chanzo cha tukio hili ni hitilafu ya umeme ambao umeanzia kwa waya wa iPhone ambao ulikuwa umechomekwa kwenye simu na kuweza kuanza kutoa moto na kuweza kufikia hali hiyo. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Abdurrahman Sheha, nyuma ya kamera Ali bin Haj. Mpaka siku nyingine, kwa heri ya kuonana.